Nyinyi mnawatambua wagombea, lakini nataka nikusihini kwamba tuchague kwa busara kubwa. Tuweke pembeni mambo mengine. Urafiki peke yake hautoshi. Urafiki tunaweza kufanya urafiki nje, lakini inapokuwa kwenye uongozi lazima tuchague viongozi wenye uwezo. Na vile vile tuchague viongozi waadilifu. Jambo moja lazima tulipige vita kwa nguvu zetu sote, jambo la rushwa. Kiongozi yoyote anayetaka uongozi kwa kutoa rushwa, kwanza jiulize mara mbili. Maana usitoe kura yako kwa sababu tu mtu katoa kitu. Pale kwenye sanduku unakuwa peke yako, wala hatojua. Kwa hivyo mimi naomba sana na kuombeni sana tuchague kwa busara kubwa.